Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo, wewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Umesema ndoa na iheshimike na watu wote. Baba wa rehema, mfalme wa amani, tumekuja mbele zako e Bwana, tukileta hoja hii ya ndoa katikati yetu. Mungu uliye hai, tunaomba tukumbuke. Gusa ndoa zetu e Bwana, gusa ndoa zetu, mfalme wa amani. Wanaopita katika changamoto zozote za ndoa, kukosa maelewano, Baba, roho ya ulevi iliyoingia kwenye ndoa, roho ya uzinzi iliyoingia kwenye ndoa, Mungu uliye hai, Baba, ukasimame pamoja na familia zote zinazotufuatia ya majira haya. Yamkini mama yule au baba yule analia kwa ajili ya mwenzake, yale machozi e Bwana ukayafute sasa, ukairejeshe amani, maana umesema amani ni wapayo, si kama amani watupayo wanadamu. Amani yako ni ya kweli na amani yako inadumu. Mungu uliye hai, tunaomba ukadhihirike kwa ajili ya ndoa zetu, kaguse ndoa zetu Bwana. Changamoto zozote ambazo Baba zimeiondoa furaha katika ndoa zetu, imeondoa furaha kwenye nyumba zetu, Mungu uliye hai, turejeshee Bwana, tumekuja kwako. Gusa familia ile Bwana inayopita kwenye changamoto. Gusa baba yule aliyoitelekeza familia ile, gusa mama yule aliyotelekeza familia yake Bwana. Mungu uliye hai, simama tena Bwana. Tunakusihi asubuhi ya leo, tumepatana kwa pamoja. Umesema tazama ilivyo vema watu wakikaa pamoja kwa umoja. Nasi Bwana tunakuja kwako asubuhi ya leo tukipatana kwa ajili ya ndoa zetu. Mungu uliye hai, ukaguse ndoa zetu, imarisha nafsi zetu Bwana. Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, ukasimame pamoja na ndoa zetu Bwana. Simama na ndoa ya baba yule, simama na ndoa ya mama yule Bwana, popote anapopita kwenye changamoto, popote anapopita kwenye mateso, popote anapopita kwenye aibu, Mungu uliye hai, kafute machozi yake, kaiondoe aibu ile Bwana. Haki yako ikatendeke, haki yako ikasimame tena katika jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo.